Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye makala yetu. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Ijumaa hii ninaye mwakilishi wa wadi kutoka eneo la Mutituni, Johana Munyao. Yeye ni mwakilishi wadi katika eneo hilo, kaunti ya Machakos. Tuweze kujua lalama zao ni zipi baada ya wao kuweza kusema kwamba watakuwa wanaelekea kwenye mgomo na kusitisha maswala yote mazima ya mazungumzo kwenye bunge lao, kwani wanalilia mambo mazima ya kuongezewa mshahara wao, na vile vile tutakuwa tunazungumza kuhusu huu mswada tata, mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Johana Munyao, karibu sana kwenye Mawimbi ya Wiki.
Asante.
Tumekaa sana kabla tuonane, tulionana mwaka jana na Mungu alikusaidia uliweza kufaulu. Sasa hivi eneo lile ambao unawakilisha wadi, eneo la Mutituni, wananchi wanasema vipi?
Asante na nashukuru kwa kualikwa hapa siku ya leo. Wodi ya Mutituni wananchi wanafurahia na pia mimi nawapongeza na washukuru kwa kunipea nafasi tena muhula mwingine niwafanyie kazi, na kwa sasa naweza sema tunaendelea vizuri. Hata leo nilikuwa nakagua miradi ya barabara huko eneo tofauti za hiyo wodi, na ninataka kusema ya kwamba kufikia hapo ninashukuru na tunaendelea vizuri.
Unafanya kazi nzuri katika eneo hilo la Mutituni. Je, pengine hii miradi kwa mara nyingi inatekelezwa kwa ushirikiano wenyu kama wawakilishi wadi na gavana, pengine uhusiano wenyu kama wawakilishi wadi na gavana uko vipi, ukitazamia kwamba tumeweza kuona vuta ni kuvute katika kaunti ya Kiambu na vile vile kaunti ya Meru? Je, pengine uhusiano wenyu na gavana uko vipi?
Ningetaka niseme ya kwamba kufikia sasa uhusiano wetu na gavana ni umwema kwa sababu hatuna mfurutano wowote. Ni ile hali ya kuelewa kazi yako ni nini na kazi ya gavana ni nini na ushirikiano, kwa sababu naye mwananchi huwa aelewi hasa kazi ya mwakilishi wadi ama MCA, kwa sababu kama ingewezekana kazi ya MCA kutimiza vile imewekwa kwa katiba ni representation, oversight na mambo ya kutunga sheria, lakini mwananchi naye anafikiria na anajua anakuchagua ili aone ya kwamba umeweza kuchimba maji, umeweza kutengeneza barabara, miradi mingi ambao inastahili kufanywa na executive, mwananchi yeye anaelewa hiyo ni kazi ya MCA. So kwa hivyo inakufanya ushirikiane na gavana ili muwe mnaweza launch hizo programs pamoja, unaweza oversight ama uwe part and parcel ya hizo projects, kwa sababu ukiwa kando mwananchi naye atakuelewa. Kwa sasa tunaendelea vizuri na gavana.
Hebu niambie, ukiona msukosuko ukiendelea kujitokeza katika kaunti hizo mbili zile ambazo tumeweza kutaja, na vile vile kuna kaunti zile ambazo ingawaje kuna mzozo katika kaunti zile hazijachipuka, mfano katika kaunti ya Kericho, wewe kama mwakilishi wadi ukiona wawakilishi wadi wenzako kutoka kaunti mbalimbali wakizozana na gavana, ni kipi kile ambacho kinakukera kama mwakilishi wadi kama wao?
Kile ningesema ni vile Waswahili husema wapiganao fahali wawili iumiao ni nyasi.
Yes.
Vile vile kama wazazi wakianza vita watoto ndio huwa wanaumia. Wakianza vita pale na baina yao na gavana, kwa kweli ni wananchi ndio wanaumia, kwa sababu gavana kama naye hataelewa ya kwamba amechaguliwa na hao wananchi, ataanza kupea adhabu mwakilishi wodi, na kwa njia moja ya kulipiza ni kukosa kupeleka maendeleo kwa hiyo eneo. Na hiyo inaweza anza kufanya wananchi kuanza kuumia bure. Na kile ningesema ni kwamba ni vizuri kushirikiana na kila mtu aelewe laini yake, lakini kwa kile nilikuwa nimeelezea, kwa sababu wananchi hawataelewa kazi yako ni nini, wanajua we unapaswa kufanya maendeleo. Ningehimiza MCAs na magavana wafanye kazi pamoja, kwa sababu tunahudumia Raia ama wananchi wenye wamechagua MCA, na wananchi hao hao ndio wamechagua gavana.
Pia tumeweza kuona kuna sintofahamu zile ambazo zinajitokeza kati ya gavana na naibu gavana. Kaunti ya Siaya sasa hivi kumeweza kujitokeza mgogoro mzima. Kaunti ya Kericho vile vile tuliweza kuona siku ile ambako ilikuwa siku ya madaraka, gavana Mutai na vile vile naibu wake walikuwa wanazozana. Kaunti ya Meru pia tumeweza kumsikia gavana Kawira Mwangaza na naibu wake pia wanazozana. We kama mwakilishi wadi yule ambao unafanya chini ya uongozi wa gavana na naibu wake, unapoona wanazozana hivyo, ni kipi kile ambacho kinapita kwenye mawazo yako ukishikanisha na hili swali, ushirikiano wa gavana wako Wavinya Ndeti na naibu wake uko vipi?
Okay, ningetaka niseme ya kwamba kwa sasa ushirikiano baina ya naibu wa gavana Francis Mwangangi na gavana Machakos County Wavinya Ndeti kwa sasa naweza sema ni ushirikiano mwema, hatujasikia mfurutano, lakini generally shida yenye nimeshuhudia hata kwa kaunti zile zingine ni vile sheria imeundwa sana sana kupeana majukumu ya gavana na naibu wake ni kama haijapeanwa vizuri. Kazi za naibu gavana ni nini? Ni kama anangojea kazi yeyote yenye atapewa na gavana ndio afanye. Na ukiwa na gavana mwenye akiona wewe umejikaza kama naibu wake, ni kama inaonyesha dalili kuwa labda utakuwa more popular kumliko, na labda baada ya mhula wa miaka hiyo miaka 5 unaweza labda kuwa competitor, inaanza kuwa shida na shida kubwa sana. Kwa hivyo ningesema kuanzia kwa katiba yenyewe ingedefine vizuri kazi ya naibu, apewe kazi yenye akiingia anajua, sio ati ni kazi ya delegation wakati wote kama sijakupea hii huwezi fanya, ni kama hujui kazi yako ni nini. Na vile hata kuwa tunachagua governor na inakuwa sasa huyu mwingine ni kama hata yeye hakufanya campaigns, ni kama umeingia at the mercies of the governor. Na ndio sababu unakaa ukikimya, ukijaribu kuongea na aone awe amekasirika, bado inakufanya wewe ujikunje, kwa sababu hujui ni wakati gani unamkosea, unakosa ukisema nini ama unamkosea ukifanya nini. So ni vizuri kudefine kazi ya deputy governor ili huo mzozano upungue.
Kuna hisia mseto na fununu kwamba kuna mzozano katika serikali yenyu ya kaunti ya Machakos kati ya gavana na naibu wake, pengine tuweke sawa na watazamaji wangu.
Mimi nimehudhuria vikao vyenye naibu wa gavana ukuwa na iko kwa media wakati mwingi, na nimemsikia akisema yeye hana shida, anajua yeye ni naibu wa gavana na ataenda kumpea support kwa wakati atakuwa gavana, unless sasa ako na ambition zingine sasa labda za baadaye. Mimi nimeshuhudia kwa vikao vingi sana akisema ya kwamba yeye ako nyuma ya gavana na hatujawahi shuhudia unless ikuwe ni ya chini chini na kisiri, sisi hatujawahi shuhudia wakiwa na mizozano yoyote.
Najua wewe ni mhubiri. Maandishi ya Mungu yanasema kwamba yanayofanyiwa kule nyumani tukifika mbinguni atakuwa na aniko paruanja. Lakini tutoke hapo sasa tuzungumze sasa, turejee katika uwakilishi wako kama mwakilishi wadi. Kuna tetesi kwamba na mliweza kutoa makataa kwamba mtaelekea kwenye mgomo. Pengine mgomo wenyu umefikia wapi kufikia sasa?
Tunaendelea kujiandaa bado, lakini bado kwa upande ule mwingine tunahimiza ni vizuri tunapea majadiliano kipaumbele kama inawezekana. Tumeongelesha our leadership kwa hiyo forum, Assemblies forum ya MCAs, ikiwezekana wawe na majadiliano na mazungumzo Na wahusika, kwa sababu baina ya vitu vyenye tulikuwa, although watu wame pea ugumu ama wamepea uzito zaidi mambo ya ati tunataka kuongezewa mishahara, kuna mambo mengine ambao ni ya maana tulikuwa tumeyazungumzia. Tulikuwa tumeongelea mambo ya ward fund ili tuwe na independence. Imekuwa ni ngumu sana kwa MCAs kufanya oversight kwa sababu mnafanya kazi at the mercies of the governors, na especially kama hamko na uhusiano mwema, kama vile nimetaja hapo nyuma kidogo, anaweza anza kukupunish na bado anapunish watu wako. Kama vile mpangilio huko wa National Parliament, MP awe anakubaliana na the sitting president ama wakubaliani, ako na allocation yake ya CDF na anaweza organize area yake, kazi inafanyika na anaendelea kutetea wananchi. Lakini kwa sasa ukijifanya wewe ni mtetezi zaidi level ya ward, ya county, unakuwa ni kama umekuwa adui ya governor, na sasa hiyo kutofautiana inaendelea sasa kudhuru watu wako, kwa sababu hawatapata maendeleo vile inavyopaswa kuwa. Tulikuwa tumeongelelea hata kuhusu mambo ya assembly financial autonomy. Tuwe fedha zikitoka kwa National Treasury, allocation ya assembly iko inaenda kwao. Kurun bunge hatutegemei executive. Hiyo ni ingine. Na especially hii ya mshahara, mimi ningetaka niseme ya kwamba sisi ndio grassroots leaders. Mimi nikiamka asubuhi huwa nakuta watu kwa gate. Hatuna karo, wewe ndio unapata mwaliko ya matanga, wewe ndio unapata tuko na hospital bill, kila kitu. Sunday, Jumapili uko kanisani, hawa wamekualika, tuko na hii mchango ya hii project, tuko na hii kazi kule chini ni nyingi, na una hiyo mshahara yenye hata walipunguza ndio unapaswa kutumia kwa hao. Sasa utatumia kiasi gani kama ndio inatumika kama ya kufanyia wananchi projects? Hata wakati mwingine like in the other regime, kunaweza kuwa na machine ilikuwa inafanya kazi kwako, imeisha mafuta ama imeharibika, utaki ikae hapo, inakubidi uchangie kwa sababu unataka watu wako waendelee kufanyiwa kazi. So mgomo yenye tulikuwa tunapangia na tunapangia ni kujaribu kuhakikisha tume demand kuwa na kikao na wahusika ili tuweze kujadiliana mambo kadhaa, mojawapo ikiwa ni nyongeza ya mshahara. Mbona walimu huwa wako na migomo? Mbona tumeona hata madaktari wako na migomo? Nao ni watu kama sisi.
Lakini Mheshimiwa Munyao, huoni kana kwamba ombi lenyu la kuitisha sasa hivi nyongeza mshahara, na ukiangalia vile ambavyo uchumi ulivyo, uchumi umeweza kudhoofika, huoni kana kwamba ombi lenyu kufikia sasa si wakati mwafaka kwenyu kuweza kuongeza mshahara, ukitazamia kwamba ushuru wa uchumi wa Kenya umeweza kutukabako kwa sana?
Yes. Sasa mimi ningetaka niseme ya kwamba hata hatungepaswa kugoma ati ili tuongezewe mshahara. Serikali ndio ingejua ya kwamba maisha yako juu, na nimesema tuko na kazi nyingi ya kufanya, hata wangepaswa kutuongezea hata sisi bila kuenda mgomo, kwa sababu nimeserve the last term nilikuwa na kulikuwa na mshahara ilikuwa juu kidogo na ikapunguzwa. Sasa gharama ya maisha ikienda juu, unapunguzia watu mishahara ama unapaswa kuwaongezea? Yeah, mbona wao wamejiongezea na wanajua tu tuko kwa Kenya hii na bado maisha, kwani maisha ni magumu kwa wakubwa kule na yako rahisi kwa mimi. Afadhali mimi, kwa sababu mimi wakiniongezea watu wangu wanajua ninakula hizo pesa na wao. Ikiongezewa hao wakubwa wanaishi Nairobi, mimi naishi reserve na watu wangu.
I say bana.
So nasema ni lazima ni mimi ndio napaswa kuongezewa niendelee kusaidia watu wangu.
Lakini mheshimiwa, hapa hauoni kana kwamba ni wajibu wenyu kuweza kuelekea bungeni kutunga sheria ili kwamba mambo kama yale ambayo umeweza kutaja kuhusu mgao kama ule ambao ni wa CDF, ule ambao ni wa wakilishi wa bunge, pia nyie muweze kutunga sheria yenu, muweze kuweka katika taratibu na sheria za kaunti ili muweze kupata mgao wenyu wa kiserikali pasi na kushinikiza masuala ya mgomo?
Hiyo ni ya kweli kabisa, lakini changamoto moja ambayo mimi naweza sema nimeshuhudia ni kwamba ni kuhusiana na mpangilio wa sheria za nchi hii, kwa sababu tunajua kuna viwango. Kuna sheria ambayo inapitishwa ama ruling inaweza pitishwa na a lower court yenye a higher court inaweza overturn. Vile vile sisi kuna zile sheria ambazo tunaweza tunga hapa na ziwe kuna higher assembly yenye ni national parliament ama senate.
Kweli.
Kama hii mjadala ya kupewa Ward Development Fund, tumeshawahi changia tukapitisha kwa mbunge zetu za assemblies, lakini ilipofika huko juu, kwa sababu wakati mwingine members of parliament huwa wanaona labda ukipewa fedha na uorganize area yako na ufanyie wananchi kazi, bado unakuwa kama we ni threat. Labda mula mwingine utaweza maybe gombea hiyo kiti yao. Unaona tunapata pingamizi kutoka kwa national parliament. Wakati ule mwingine, hiyo term ingine, Senate walikuwa hata wameanza kupitisha huo mswada, lakini inapata pingamizi kwa national parliament. Kwa hivyo kama katiba tunge structure ikue kuna sheria yenye inaweza pitishwa kwa level ya assembly na iwe final equivalent na hiyo ya national parliament. Hiyo sasa tungesema tunaweza kuwa kwa mbunge assemblies na tupitishe sheria na zikuwe sasa sheria zenye zinaweza tumika hata kwa nchi, lakini you are limited kwa mambo ya county. Sheria zenye mnapitisha they are limited to kwa operations za county. Zenye zinahusu national, zenye zinafanya kazi nationally zimeachiwa national parliament.
Naam, tufunge kazi haya ya mambo mazima ya serikali za kaunti. Ulisema kwamba gavana, iwapo wewe kama mwakilishi wadi una usemi mkubwa, ni kana kwamba unaweza kutetea sana watu wako, ushirikiano wako na gavana unaweza dorora kidogo. Pengine nikuguse moyo wako, uhusiano wako na gavana uko vipi na maendeleo kama yameweza kufika kwako eneo la Mtitoni?
Uhusiano wangu na gavana wa Machakos ni mwema, mimi sina shida na yeye. Nikiwa na hoja tunaweza zungumzia, huwa tunaongea na tunajadiliana. Labda kama ni jambo ambayo anaweza likubali kutoka maoni yangu anakubali, kama labda kuna maoni tofauti nami namsikiza, na kufikia hapo siwezi sema niko na shida na yeye, na nimekuwa hiyo imenifanya nikaanza hata kufanyia watu wangu kazi, kwa sababu ukiangalia bajeti la kwanza na the current government ama serikali ya kaunti ya Machakos, ya kwanza ndio ile tutapitisha. Walikuta yenye tulipitisha ya the former regime, na kufikia hapo naweza sema kuna mabarabara kadhaa ambayo yamefanywa kwa ward yangu. Tuko na Ngomeni, Tukaloleni, tuko na St. Michael, Tukaloleni, tuko na Kivutini, Tungelani, tuko na ingine ya Mitaboni kuenda Kea, tuko na zingine hata za grading ni mingi hata siwezi taja, na kuna damu kwa Mutaki damu yenye hata iko na maji ya kutosha, na najua hata kama mvua ingeendelea ingejaa na itaserve wananchi. Niko na miradi ya maji borehole zenye zilikuwa zimekwama. Tukiongea kwa hivi kuna through other partners kama Kenya Defence Forces wamekwamua kama mbili kwa ward yangu, na tunaendelea kupanga na kuzungumzia mambo ya budget yenye tumeweka na CIDP yenye tuliweza kuweka ku conduct public participations, na tunaendelea kuipitisha yenye sasa itaenda Kutufanyia kazi for the next 5 years.
Hebu tufungie kazi hapa na bajeti ya kaunti na vile ambavyo mgao wenu wa serikali za kaunti umekuwa ukichelewa. Sidhani mmeweza kupokea mgao wenu ule ambao mnapaswa kupokea wa mwezi jana, mwezi ule ambao uliweza kupita. Pengine ni kipi kile ambacho, ni changamoto ipi nyinyi kama wawakilishi wadi mnapitia wakati ule ambao serikali ya kitaifa inaweza kuwachelewesha mgao wa kaunti?
Inakuanga ni vigumu sana kupanga kazi ama kuhudumia wananchi kwa sababu mumepangia na huwa sisi tukiwa pale mbunge tunatarajia executive watupee quarterly reports. Tukipitisha bajeti na tupitishe work plans, huwa tuna implementation ni executive, na huwa tunatarajia after every 3 months, the fourth month wana present a quarterly report ya kuonyesha wameweza kufanya kazi gani, ni kazi gani ambao wamebakisha na wameifanya eneo gani na gani, ni ward zote ama mega projects wamefanya upande gani. Na imekuwa changamoto kwa sababu inabidi sasa wanaanza kupata hata excuses. By the time tunamaliza financial year, hata zile reports zinatoka kwa controller of budget zingine nyingi zao huwa zinaonyesha departments zingine ziko na very low absorption rate ya 10%, 15%, na ukiulizia unakuta sababu ya kuwa hawakutumia pesa vizuri ni kwa sababu pesa ambazo wamepokea ni kidogo kulingana na vile walikuwa wametarajia ama wamepangia kwa bajeti.
Asante sana. Shikilia hapo. Tutakuwa nazungumza kuhusu bajeti ya kitaifa, mswada ule ambao umeweza kuwepo, mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, ule ambao Wakenya wengi, najua hata we mwenyewe uko na usemi wako. Shikilia hapo, zungumza nami 0782 705 705. Kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki. Tunazama kidogo, tunapoibuka nazungumza hayo na mengine mengi. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni ya fungasha virago. Yosefu Munyao, sasa tuzungumze haya kuhusu Yohana, samahani.
Johana.
Yohana Munyao, tuzungumze hapa kuhusu mambo mazima ya bajeti ya kitaifa mwaka 2023 mwaka 2024. Umeweza kuniambia kwamba nyie mnasoma bajeti yenu kama kaunti mwezi huu wa Juni nadhani. Hebu kwanza niambie mswada huu ule ambao unaweza kuelekea bungeni, mwanzo unaunga mkono kuhusu bajeti?
Siungi mkono kwa sababu tumekuwa na tumesikia hata kwa redio, kwa media na kila mahali, na tumesoma tukaona kuna mambo mengi sana ambao tunakubali ya kwamba maisha yako juu na hiyo bill imeweka burden kubwa sana kwa mwananchi. Na as long as tungependa kuhakikisha ya kwamba hatuombi madeni tena mengi na kuendeleza hii serikali, ni vizuri kubalance, sio kuweka mzigo wote kwa mwananchi. Na sababu yenye siungi mkono hiyo bill ni kwa sababu mambo mengi hata vitu zingine zilikuwa mwanzoni ziko zero rated zenye hazingekuwa mzigo kwa mwananchi. Tumeshuhudia kwa hii new bill zimekuwa exempted, na tunajua exemptions huwa kuna tax kama ni inputs za agriculture zenye ziko exempted, tax exemption tunajua behind kuna vile utakuwa umenunua hizo inputs at some tax na production ya vitu zingine inaweza kuwa ni tax exempted, lakini inputs uwe umelipia tax. Tumeona kuna zile zilitolewa from category ya zero rated zikakuwa tax exempted, na tunajua hiyo inaweza sound kama sio burden kwa mwananchi na ni burden. Tumeona hata vitu zingine ambazo zilikuwa zinatumika na ama zile zinatumika na mwananchi wa kawaida mbeleni ambazo hazikuwa zimewekewa tax, sasa zimewekewa, na ni kama tunataka kujifanya kwamba tunaweza fanya bila even na any borrowing Lakini hata kwa nyumba zetu wakati mwingine huwezi sema ati watoto watakuwa wanaenda bila chakula, watararukiwa, wataenda bila viatu, ili uhakikishe ya kwamba hamuna madeni. Wanaendelea kuisha na wewe unajifanya hamuna madeni, madeni kidogo, na alafu tujikaze na corruption tuwe hatuna, tunaweza kusanya pesa kidogo kwa sababu tulikuta madeni na bado serikali itaacha madeni. Hakuna.
Hebu niambie Yohana, unahisi ni vyema serikali iendelee kuongeza ushuru wa Kenya ukitazamiwa kwamba si tu kwamba serikali haijakopa?
Yeah.
Mwaka jana tuliambiwa kwamba ripoti ile ambayo iliweza kujitokeza kutoka Wizara ya Fedha ni eti kwamba serikali imeweza kukopa takriban bilioni 450 na hata ni zaidi tangu serikali hii iweze kuingia ofisini. Unadhani ni wakati mzuri wa sisi kama Wakenya tuweze kuongezewa ushuru ili tuweze kujitegemea, kwani rais anasema kwamba tuweze kuondoka kwenye mambo mazima ya mikopo tuweze kujitegemea?
Naona sio vizuri kuendelea kuongezea ushuru, na vile ningesema ni mahali tumefikia mambo ya kuongezea ushuru ili tuanze kuweza labda kulipa lipa madeni. Mimi naweza sema ya kwamba hata wakati tulikuwa tunaomba fedha kutoka ama we borrowed, ni tunge prioritize kama tujue impact za some of these projects. Leo tukiomba fedha tuweke kwa like Thwake Dam na tuwe tumeanalyze impact ya Thwake Dam. Tunasema kuna shida Ukambani, Thwake Dam ikamilike, na tuwe tumeassess tukaona kuna land ya kutumia ambao tutatumia hayo maji na tukipanda tutaweza funa kiasi hii. Hiyo haitakuwa ndeni kwa sababu chenye tunaweza panda na tufune na either tujiuzie ama tuuze kwingine, kinaweza weza kutosheleza kulipa hayo madeni. Tunaweza lipa hayo madeni from that project. Lakini kuna projects tunachukua fedha, tuna we borrow, tunaweka fedha pale, either ziko na impact yake ni ya long term, na unakuta tuko na mabarabara mzuri, tuko na projects zingine zenye zimekuwa ni white elephants. Kwa hivyo borrowing ndio inatufanya tuendelee kuongezea wananchi mzigo wa ushuru. Na mimi ningesema hata kwa sasa kama ni fedha tunaomba ama tunakopa, tukope fedha ambazo tumeangalia miradi yenye italetea hii nchi fedha ambao hata itakuwa inaweza jilipa, sio kuanza kuburden wananchi.
Mimi nawe tumeajiriwa, mimi nimeajiriwa na mwajiri wa kibinafsi, wewe umeajiriwa na serikali. Tunasemekana kwamba tuweze kukubali makato ya 3%, hasa wale ambao nyie mmeweza kuajiriwa na serikali. Pengine makato ya 3% ya ujenzi wa nyumba, mwanzo sijui kana kwamba unaunga mkono na pia kama uko na nyumba ile ambayo unahisi kana kwamba unataka kuongezewa nyumba nyingine na serikali.
Mimi pia niseme kwa upande mmoja siungi mkono, na niseme upande mwingine na nitaelezea vile naweza unga mkono. Kwanza nikikatwa 3% na gharama ya nyumba yenye naweza jengewa ama mwenye hayuko ana nyumba anaweza jengewa. Swali ni itachukua muda gani ku accumulate hizo pesa ili nyumba iweze kujengewa. Na imekuwa hata kwa media, sijui either watu wanaichezea ama ni a serious discussion ati wananchi wamejaribu kufanya mahesabu, ukikatwa kama we unalipwa tuseme 3% ni about 3000 na nyumba ni a million plus. When you accumulate 3000, hiyo itakuchukua almost the whole of your lifetime. Na value ya hizo pesa after 50 years, even after 20 years, hizo pesa zinaweza kuwa haziwezi fanya chenye zingefanya wakati huu.
So hiyo accumulation we are not sure. Alafu kuna hii ya kusema ya kwamba ikimaliza 7 years naweza chukua hizo pesa. So hiyo nami nashindwa kweli, are we serious? Kama nitaweza kuwa naweza chukua, mpango wa nyumba utakuwa umefikia wapi na ni vipi niwe naweza chukua pesa? So siungi mkono kile mimi ningesema ni ya kwamba serikali ingeempower wale watu ambao hata kama ni middle earners, uempower hao watu na we identify wale ambao tunasema wako na shida ya nyumba kabisa. Mi naweza when I am empowered, naweza ajiri mtu nimlipe ajenge kwa sababu nime create employment. Lakini vile tunafanya ni kama tunaendelea kuua wale ambao hata walikuwa wamejaribu kuoffer employment kwa hawa. We are saying we want to create employment. Tunataka kuajiri, kutafutia vijana nafasi za kazi, wakati upande huu mwingine tunafanya wale ambao wameajiri wale already wanafanya kazi waanze kuachishwa kazi. Mimi ningesema kwanza kwangu kama wange identify, ningekuwa mfano na ningetasema hii na ningeweza kusema na nihakikishe yale nimeyanena hapa naweza kubali niyafanyiwe. Kama ninge identify mtu kwa ward yangu mwenye ako na shida ya nyumba na serikali tushirikiane, naweza sema hata wanikate 10% na wa contribute 10% na nione ni nyumba gani ninajenga mpaka nihakikishe in my either term as an MCA niko na nyumba ya kuonyesha nilikatwa 10%, serikali ilikuwa inatoa 10% na tumejengea huyu.
Kumjengea.
Hii ni boma ambao iko na ushuhuda ya kwamba program kama hiyo iliwasaidia. Lakini 3% for 90 years pesa inakuwa haina value, sioni kama tutaweza jenga nyumba.
Hebu niambie, kuna Wakenya wengi wanaendelea kujiuliza maswali kuhusu imani ya ahadi za serikali ikisema kwamba tutatenga kuweza kuwajengea Wakenya nyumba na kuweza kubuni ajira. Mwanzo kama Mkenya wa kawaida, alafu pili kama kiongozi wa taifa hili, alafu tatu wewe ni mmoja wale ambao ni viongozi chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza. Unaamini na uongozi na ahadi za Rais William Ruto?
Niseme ya kwamba na nilikuwa nazungumza hivyo, naongea hivyo kwa sababu hata kwangu kwa wodi yangu nilikuwa naongelelea hivyo na nilikuwa nasema wazi ya kwamba wakati wa campaigns na nimekaa vikao na rais na nikamsikiza. Mimi nilimpigia kura na nilimsikiza, nikasikia akiwa na maono ambao yalikuwa ni maono yangepeleka nchi mbali. Lakini wakati sasa ameingia kwa kiti, nimeanza kuona kuna, unajua kuna kuongea na kuna kutenda. Nimeanza kuona sasa mwelekeo ambao tumeanza kuchukua. Hata wewe kama kiongozi, kuna vile unaweza anza kufanya mambo, unasikia outcry imekuwa almost kila mahali. Ni vizuri hata unajifanyia self evaluation. Na unajua uongozi wakati mwingine huwa tuna fail kwa sababu ya kutaka kuongoza na kwa njia ambazo chenye nimeamua kufanya ni lazima nifanye kwa njia yoyote. Wengine ni wanunue, wengine ni wakomeshe, nihakikishe ya kwamba, lakini engagement na kuleta watu pamoja ili waone hiki chenye tunataka kufanya na upate maoni. Labda jambo kama hili la 3% na housing program ingefanyiwa hata watu kuwa na proposal ya work plan, tunaweza fanya in phases. In the next 5 years ni nyumba ngapi zitakuwa zimefanyika na pesa ngapi na ni kwa akina nani. Lakini wakati tunaambia wananchi tutawakata na wafanyikazi tutawakata, na and then mkilalamika kidogo inasemekana sasa after 7 years mtapewa. Sasa one now ndio watu wanaanza kujiuliza kweli hizi ahadi Ni za kweli. Kweli hizi pesa zinakusanywa za nyumba kama nitaweza zipata after 7 years. Lakini watu wanapaswa kuona programs yenye tukiongelelea wanaanza kuona dalili ya kweli hizi zinaweza fanyika. Alikuwa na very nice programs. Hata mambo ya food security, subsidies, nimeketi na yeye, nimemsikiza, ako na akili nzuri, ako na maono mazuri, lakini sijui kama ni team zenye anafanya kazi nao. Nimeanza kuona vingine sasa.
Ina maana nikikusikiza hauna imani na ahadi za rais. Lakini tuzungumze hapa, nadhani nimeweza kukutoa nyama kwenye mdomo. Tuzungumze hapa tukiwa namalizia. Azimio imesema kwamba mswada huu mzima wa kifedha uweze kutupiliwa mbali, uoshwe na maji, uelekee kwenye ziwa. Je, pengine pendekezo hilo linafaa wakati ule ambao tumeweza kuona Okiya Omtatah ameweza kuelekea kwenye mahakama akisema kwamba mswada huu ni kinyume na sheria za Kenya?
Na hiyo naunga mkono kwa sababu wakati kuna ugumu wa maisha, chenye kinaweza tusaidia ni kufanya mambo ambao yatarahisisha mwananchi huo ugumu. Kurahisisha huo ugumu kwa wananchi. So kama finance bill kila upande inaongezea mwananchi mzigo. Sasa hiyo ni finance bill ya wadosi inawekelewa mwananchi wa kawaida, ama ni bill ya wananchi for the people by the people? It should be a bill for the people by the people, kwa sababu itakuwa inatuserve. Kwa nini ikae ikiwa nikijisikia inanifinyilia? Tutahamia nchi gani? Ni vizuri kubalance hizi vitu. So mimi siungi mkono hiyo bill.
Ndiyo, haungi mkono, lakini niambie hapa, unaunga mkono huu mswada kutupiliwa mbali kuwa wote, vile ambavyo Azimio wameweza kusema kwamba uweze kutupiliwa mbali, alafu uweze kuunda mswada mwingine mpya?
Yeah. Ningesema ni vizuri utupiliwe mbali, kwa sababu nimeona hata kwa mbunge wakati mwingine ripoti ikiletwa mbunge kuna tabia ya tunaaminiana ya kwamba kwa sababu huwa legislation inafanywa, hata mambo ya oversight tunaifanya through committees. Committee imeenda imekalia kitu kama hiyo finance committee imekalia hiyo bill, imelainisha, imepata sijui maoni, although wanasikia wananchi wanasema namna gani, lakini ikija kwa mbunge kuna ile lobbying, na kwa sababu serikali, upande ya serikali inaweza kuwa na wengi wa members of parliament, kupita kwa hiyo bill hapa haitakuwa representation ya wananchi.
Wabunge.
So kizuri ingekuwa wasikize kilio cha wananchi, itupiliwe mbali yote, wakae tufanye vikao na wananchi, tupeane proposals, tuwe na wakati wa kutosha wa kuangalia hivyo vipengele vyote, alafu ipelekwe tena kwa mbunge ipitishwe, kwa sababu itakuwa ni kifaa cha kuhudumia wananchi, sio ati tupitishe leo na kesho tuanze kulia.
Tufungie kazi na haya mawili ama swali moja la mwisho. Azimio wameweza kupendekeza kwamba mswada uweze kutupiliwa mbali. Pia wanapendekeza kwamba iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitakuwa na sura ya kitaifa, hasa kuhusu swala nzima la kuajiri Wakenya wote, watawaandikia wale ambao ni Umoja wa Mataifa UN kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linagawanywa kuwili. Pengine we mwenyewe unaunga mkono hilo pendekezo mwanzo la kuhusu kuajiriwa kwa Wakenya wote wakiwa pamoja, na la pili, kama hilo halitatendeka, Kenya tuweze kugawana kama mkate.
Ninaunga mkono hiyo ya kuwa ni vizuri wananchi wa Kenya wanapewa nafasi kwa usawa. Kwa sababu kila mzazi akipeleka mtoto shule huwa ana matarajio, na hii Kenya ni yetu na ni vizuri tunahudumiwa kama wananchi wa Kenya. Hiki cha kuandika barua ati tugawanye Kenya, mimi labda chenye ningeulizia ni tutagawa Kenya ikue gani na gani, labda sijaelewa hapo. Itakuwa Kenya gani na gani? Na hapa ndio nasema kama tumekuwa na wapatanishi akina Kofi Annan na wale wengine, chenye kingesaidia hii Kenya sio kuigawa. Chenye kinaweza saidia hii Kenya ni watu kuja pamoja na kutumia machinery zote, hata shirika za ulimwengu zenye zinapaswa kutusaidia, kwa sababu kama kuna nchi ambazo zimenawiri na tunaiga mfano za hizo nchi zenye hata zingine kama Singapore tulikuwa kiwango kimoja na wao huko 1963 na sasa wako mbele. Shida yetu ni kuharibiana na kuharibu wakati na siasa na mgawanyiko, badala ya kila mtu kuketi kufikiria, kuulizana tuko na experts kwa hii nchi wenye wanaweza fanya nini, na hiyo hata kupeana nafasi za kazi. Kama tungependa hii nchi, tungepeana nafasi za kazi tukiangalia mambo ya expertise. Nimekupea kazi utoe idara yako ama your department kutoka hapa kuipeleka wapi? Sio ati wewe ni my brother, wewe ni my nephew, wewe ni my friend. Kama tungekuwa serious na kupeana kazi kwa wananchi ambao wako na expertise, wako na masomo, wako na experience, wangechangia sana kupeleka hii nchi mbele. Na hiyo ndiyo shida ambayo tumekuwa nayo kama nchi, na hiyo ndiyo sababu tumeachwa na nchi zingine kama yenye nimetaja Singapore, nchi zingine kama United Arab Emirates. Hapa Dubai ilikuwa ni nchi kavu a while ago, sasa all the tourists wanaenda hiyo nchi kujionea maajabu ya ulimwengu, kwa sababu wametumia think tanks kuona ni nini kinapaswa kufanyika na kufanywa nchi yao, na ndio wanajivunia. Sisi tungetumia hiyo, we reward talents, we reward expertise, na badala ya kureward relationships na badala ya kureward friendship, hiyo hautatusaidia kama nchi.
Kwa sababu kinara wa ODM Raila Odinga na vile vile aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na vile vile seneta wa Narok Ledama Olekina, wengine wao wenyewe, na nikiwanukuu alikuwa anasema kwamba ipo haja ya Kenya iweze kugawanwa, wale ambao sio shareholders wakuwe na upande wao na wale ambao sio non shareholders na wale ambao ni shareholders wakae na upande wao, lakini hayo ni yao, sisi letu ni jicho tu. Nasema asante Mheshimiwa Munyao kwa kukubali mwaliko wetu, na ni matumaini yangu kwamba tuweza kujadiliana tuweze kujua vile ambavyo serikali inavyoendelea. Nafungia kazi hapo katika awamu hii ya Mawimbi ya Wiki. Tupatane wiki ijao, tungezungumza mengi masuala mazima ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio, jinsi ambavyo yanaendelea na vile ambavyo yaliweza kusitishwa, na ingawaje muda umeweza kutupa kisogo. Wiki ijayo Maulana akiridhia tutakuwa tunazungumza hayo. Mimi ni Zablon Macharia kwa niaba ya wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii kwa njia moja au nyingine, nasema kwaheri.